Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, nimeanza kukusabahi kwa salamu ya watu wa peponi. Natumai ubuheri wa afya na pia upo salama salimin. Karibu sana katika taarifa mbalimbali za siku ya Eid al-Adha tuliyokuandalia katika siku hii ya leo. Jina langu ni Abdullahi Mashi, karibu.
Kishki TV.
Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania kuendelea kudumisha amani ya nchi iliyopo, huku akiwakumbusha Waislamu kuendelea kusherehekea siku hii adhimu ya Eid al-Adha kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sharifu Abdul Qadir ameyasema hayo hii leo katika viwanja vya Zakhem vilivyopo katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam katika swala ya Eid al-Adha, ambapo mwandishi wetu Yahya Toitin alikuwepo katika eneo la tukio na hii ni taarifa ambayo ametuandalia.
Wito huo umetolewa hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam kutoka kwa khatibu wetu wa leo katika hutuba ya swala ya Eid ambayo imetolewa na Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ni rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
فإننا ولله الحمد في هذه البلاد المباركة نعيش بأمن وأمان واطمئنان والتعايش بين الأديان، فلنحافظ على هذه النعمة بالشكر والدعاء. انظروا عباد الله ماذا صار لإخواننا في السودان، فالله أسأل أن يعيد لهم أمنهم ويجمع شتاتهم.
Aidha, mratibu wa muswala huu wa Mbagala Zakhem, Sheikh Shawal Msati ambaye pia ni imamu mkuu wa Masjid Ismail Mbagala Rangi Tatu, naye pia alikuwa anayo ya kutujuza katika siku hii ya leo.
Akusema kweli, wengi katika Uislamu tumejisahau katika ibada hii ya kuchinja, na tunadhani ibada ya kuchinja ni watu weupe peke yao. Kumbe ni suna ya Uislamu wote, na wote tunatakiwa tuchinje. Na wenzetu kwenye baadhi ya viwanja baada ya swala wanachinja pale pale, lakini sisi kuonesha kwamba ile hatutilii mkazo wa manani swala hili, ndio peupe hapa tunatoka, kila mmoja anaenda kutafuta njiwa wake na kuku wake. Kwa hiyo tufate ibada ya kuchinja, na tunachinja mnyama mwenye miguu minne kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia.
Hata hivyo, baadhi ya waumini ambao wameweza kuidiriki swala ya Eid halikadhalika na hutuba ya Eid katika viwanja hivi walikuwa wanayo machache ya kutueleza.
Ambayo yamezungumzwa ni mambo ambayo yapo katika dini yetu tukufu ya Uislamu, na pia yalozungumzwa ni ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza.
Jambo la kwanza kabisa, watu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hatusomi.
Mimi kikubwa nachopenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu, kadhalika kuihusia sana nafsi yangu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem, ambapo leo hii kumeweza kuswaliwa swala ya Eid al-Adha hapa, lakini pia tumeweza kuisikia hutuba ya Eid katika viwanja hivi. Langu jina naitwa Yahya Twaitin, kwenu studio.
Asante sana mwanahabari wetu Yahya Toitin kwa taarifa hiyo. Kwingineko, taasisi ya Al-Hikma Foundation yenye makao yake makuu katikati ya mtaa wa Yombo na Pazi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, katika kuadhimisha siku ya Eid al-Adha imefanikiwa kuchinja ng'ombe 11 na mbuzi takribani 70, huku vichinjwa hivyo vikigawiwa kwa wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Shaban Jabir Chande ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika eneo linalomilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ambalo linatarajiwa kuwa hospitali. Nyuma yangu ni eneo ambalo limetumika kwa ajili ya kuchinja wanyama ambao Waislamu waliopo katika jiji hili la Dar es Salaam, hususan katika eneo hili la Temeke, wanatarajiwa kupewa sadaka ya nyama ya udhiya. Nimezungumza na msimamizi ambaye ni Imam Maulid Hussein. Yeye ndiye aliyepewa kitengo cha kusimamia ugawaji na uchinjaji wa wanyama hawa.
Leo ni siku ya kuchinja na taasisi imefanikiwa kuchinja ng'ombe 11 na mbuzi 70. Hapa ni kwa ajili ya Dar es Salaam. Ng'ombe 11 watanufaika familia 600. Familia 600 watapata ng'ombe hao, sehemu ya nyama ya ng'ombe hao.
Wakati na mbuzi 70 watafaidika familia 500, mbuzi 70 tukiwagawa. Hapa ni jijini Dar es Salaam, lakini vile vile tuna kule Lindi sehemu moja inaitwa Nachingwea, wilaya Nachingwea kule tuna ng'ombe watatu kule ambao watafaidika watu 180, familia 180 zitafaidika.
Hata hivyo, nimepata bahati ya kuzungumza na wanufaika wa vichinjwa hivyo, na haya ndiyo walioyasema.
Hili jambo la kuchinja ni jambo la ibada kwa sisi Waislamu, tumeamrishwa kuchinja, na miongoni mwa faida za kuchinja kwamba kuna watu ambao wanahitaji kufurahi siku ya sikukuu, kula vizuri, uwezo hawana. Kwa hiyo wanakuja kupata nyama kutoka kwa wale ambao wamechinja. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaunganisha nyoyo, watu wanapendana na wanafurahi siku ya Eid.
Nyama hii itaweza kutusaidia katika kipindi hichi ambacho ni cha sikukuu. Watoto watafurahika na jamii nayo inafurahika kwa nyama hii ambayo tunapewa na Al-Hikma. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Na haya ndiyo yaliyojiri katika eneo la Temeke Mwembe Yanga. Nikiripoti kutoka katika eneo ambalo zoezi zima la uchinjaji na ugawaji, ni mimi Shaaban Jabir Chande. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Asante sana mwanahabari wetu Shaban Jabir Chande kwa taarifa hiyo. Nikukumbushe tu mtazamaji, waumini kutoka mataifa mbalimbali duniani hii leo wameweza kusherehekea sikukuu hii adhimu ya Eid al-Adha baada ya hapo jana kumalizika kwa funga adhimu ya Arafa, na hii leo mahujaji kule Maka wakiendelea na ibada nyinginezo za kukamilisha ibada hiyo ya hija. Asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Ganga, mimi naitwa Abdullahi Mashi. Maa salam. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.